Idadi ya watumishi na wigo wa kada za wataalamu kwenye vituo vya huduma umepanuka kiasi kwamba hivi sasa vituo vya afya vinafanya hadi huduma za upasuaji mkubwa ambao awali ulikuwa haufanyiki. Hii inaonekana serikali imewekeza kusomesha wataalamu na kuajiri, na ndio maana hizo huduma zilizokuwa hazipatikani zinapatikana mpaka kwenye vituo vya afya. Idadi ya wataalamu wa baadhi ya kada mbalimbali za msingi kwenye afya waliosajiliwa imeongezeka hadi kufikia zaidi ya takribani 71,365 na usajili unaendelea kila siku. Hawa ni baadhi tu ya kada zinazojumuisha madaktari bingwa, madaktari wa kawaida, wauguzi, wataalamu wa maabara, mionzi, wa famasia na wengine na hawa wa mionzi nimeshawasema. Kabla ya uhuru wote hawa kwa ujumla wao wote ili kundi walikuwa 435 tu. Hii ni hatua kubwa sana kama tumeweza sasa hivi kuwatambua wamefikia zaidi ya 71,000. Hadi kufikia Juni 2021, huduma za chanjo zimepanuka na kuimarika na kufanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zinazotekeleza kwa ufanisi eneo hili, hususan chanjo za watoto chini ya mwaka mmoja, huku utekelezaji ukiwa umefikia 101%. Aidha, kila kituo cha huduma za afya kina huduma ya chanjo kwa ajili ya kinga ya ugonjwa wa polio, Penta 3 kwa ajili ya kuzuia magonjwa ya donda koo, kifaduro, pepopunda, homa ya ini na homa ya uti wa mgongo na chanjo ya surua. Kwa hiyo tofauti na awali huduma zilikuwa zinapatikana mijini tu na wanapata watu fulani fulani tu, hakuna usawa. Sasa hivi huduma ziko mpaka vijijini, mpaka aliko mwananchi, na huduma za chanjo kwa watoto zimeongezeka sana ukitofautisha na takwimu zilizopita. Idadi ya kliniki za afya uzazi imeongezeka na sera ni kuwa katika kila kituo cha huduma za afya kuwe na huduma za afya ya uzazi na mtoto. Mifumo ya uongozi na uendeshaji wa vituo vya huduma za afya imeboreshwa kiasi kwamba wananchi nao ni sehemu ya bodi za ushauri, bodi za uendeshaji na kamati za ushauri na uendeshaji kuanzia hospitali za kitaifa hadi zahanati. Hii ni pamoja na taasisi zote katika sekta ya afya. Hivyo mipango, utekelezaji na tathmini vinafanywa sio na wataalamu tu, bali na wananchi wenyewe. Fedha za mipango ya maendeleo na uendeshaji kwenye sekta ya afya sasa zinapelekwa moja kwa moja kwenye akaunti za vituo zinazosimamiwa na wananchi wenyewe hadi kwenye ngazi ya zahanati, tunaita Direct Health Facility Financing kwa ajili ya uendeshaji na kwa miradi ya ujenzi kupitia force account zinapelekwa kule, wananchi wana kamati zao wanafanya wao wenyewe, tofauti na zamani ambapo uongozi ulikuwa sio ushirikishi kabla ya uhuru, enzi za ukoloni. Maendeleo haya ni makubwa, yanahitaji kusimuliwa kwa sauti kubwa na kukumbukwa daima, huku tukijivunia kuyafurahia na kuyaenzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata sasa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi ya kuboresha huduma za afya inaendelea kwa kasi kubwa sana. Kama mlivyosikia hivi karibuni, juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika kupambana na madhara ya Uviko 19 zimewezesha nchi kupata mkopo wa masharti nafuu wa dola za Kimarekani milioni 567.25 sawa na shilingi trilioni 1.3 kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF, ambapo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu, wakati akizindua kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, alitenga shilingi bilioni 466.7, yaani asilimia 34 ya fedha hiyo kwa ajili ya sekta ya afya ili ziende kuimarisha huduma za dharura, wagonjwa mahututi na wanaohitaji uangalizi maalum, kuimarisha huduma za maabara, mionzi na tiba mtandao, kuimarisha huduma za chanjo dhidi ya Uviko 19 na elimu ya afya kwa umma dhidi ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo, kuimarisha miundombinu katika vituo vya kutolea huduma za afya itakayogharimu fedha bilioni 41. Zote hizi fedha zimetajwa, tutawapa karatasi mtaona. Kufanya tafiti za kitaalamu kuhusu virusi vya korona pamoja na kuwajengea uwezo watoa huduma za afya. Hii ni kudhihirisha kuwa mapambano dhidi ya adui maradhi bado yanaendelea hata kwenye serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, mapambano haya miaka kadhaa iliyopita baada ya uhuru yalipelekea kuzaliwa kwa mpango wa maendeleo ya afya ya msingi MAM mwaka 2007 mpaka mwaka 2017, ambapo yalichangia kuongezeka kwa vituo kama nilivyosema, kupungua kwa vifo vya watoto, kuongezeka kwa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kote nchini kwenye vituo vyetu, kuongezeka kwa udahili wa wanafunzi, kuongezeka kwa ajira ya wataalamu waliopelekwa katika ngazi zote za vituo vya kutolea huduma za afya, halmashauri, mikoa, kanda na taifa. Vile vile mapambano dhidi ya maradhi Baada ya uhuru yaliifikisha nchi kwenye kuanzishwa kwa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi, ambapo kama nilivyosema awali, hivi sasa tunazo hospitali 12 za ubingwa daraja la juu zinazotoa huduma mbalimbali ikiwemo upasuaji wa moyo mkubwa, huduma za usafishaji na upandikizaji wa figo, matibabu ya kisasa ya saratani, matibabu ya mifupa pamoja na huduma nyinginezo nyingi ambazo zimepunguza rufaa ya wagonjwa kwenda nje ya nchi na hivyo kuokoa fedha nyingi za kigeni ambazo zingetumika kwa shughuli hiyo. Katika kuendeleza mapambano na adui huyu maradhi, serikali ya awamu ya sita mwaka huu wa 60 pia imetenga jumla ya shilingi bilioni 149 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi kwenye hospitali za rufaa za kanda ya kusini Mtwara, hospitali ya rufaa ya kanda ya nyanda za juu kusini Meta, hospitali ya kanda ya Chato Burigi awamu ya kwanza, pamoja na hospitali mpya ya rufaa za mikoa ya Njombe, Simiyu, Geita, Songwe, Katavi na Sekou Toure Mwanza, jengo la afya ya uzazi, vile vile Manyara na Mara, hospitali ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere Kwangwa, na kazi inaendelea kwenye maeneo haya na mengine. Ndugu wanahabari, ukiacha maendeleo ya miundombinu baada ya uhuru, vile vile maendeleo makubwa yamepatikana kwenye vifaa tiba vya kisasa na wataalamu bobezi wa tiba ambao wamefanya kazi nzuri iliyopunguza rufaa nje kwenda nje ya nchi, ambapo katika kipindi cha Julai 2020 hadi Juni 2021 ni wagonjwa wawili tu walipatiwa rufaa nje ya nchi ukilinganisha na wagonjwa 554 waliopatiwa rufaa nje ya nchi mwaka 2015-16. Hakika haya ni mapinduzi makubwa kwa kipindi cha miaka 60 tangu tupate uhuru, nasi sote tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zifuatazo ni baadhi ya alama za mapinduzi haya kwenye baadhi ya hospitali za ubingwa bobezi nchini Tanzania kama ifuatavyo kwa ufupi. Hospitali ya Taifa Muhimbili, huduma mpya zimeanzishwa zikiwemo kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo, dialysis, ambazo pia zimeenea hospitali mbalimbali nchini hadi hospitali za rufaa za mikoa. Kuanza upandikizaji wa figo, renal transplant, ambapo hadi sasa wananchi 64 wamenufaika na huduma hiyo. Pia huduma hii inapatikana katika hospitali zingine kama Benjamin Mkapa na zingine ziko mbioni kuanza. Upandikizaji wa vifaa vya kusaidia watoto kusikia, cochlear implant, kupitia hospitali za umma katika ukanda wa Afrika Mashariki, na zaidi ya watoto 32 na watu wazima wawili wamenufaika na huduma hizi. Aidha, pia tiba radiolojia, interventional radiology, ambapo kwa miaka mingi wagonjwa walikuwa na uvimbe kwenye kinywa na mataya, walianza kufanyiwa upasuaji hapa nchini bila kupewa rufaa za kwenda nje ya nchi.
Macho Media, thamani kwa wote.